Jirani, samahani jirani, mimi nilikuwa nimeanika boksa yangu hapa. Sasa wakati nimekuja hapa sioni. Sasa jirani, inawezekana umeona boksa yangu au umenianulia?
Jirani unanifurahisha. Sasa umeanika boxer yako hapa, afu unakuja kuniambia hujaiona. Sasa mimi naye tunashare boxer jirani.
Hapana jirani, ila nimekuuliza kama umeona boksa yangu hapa. Ah, kistaarabu kama umeiona jirani, umesahau umeianua.
Hamna, mimi sijanunua boxer yako. Unaona mimi boxer yangu nimeanika hapa muda wote ipo. Iweje ibiwe kwako afu mimi kwangu ibaki?
Mwenyewe jirani nashindwa kuelewa mpaka sasa hivi ni kitu gani kilichotokea yani.
Ila nikushauri kitu kimoja. Jirani, huu utakuwa ni ushirikina. Kwa sababu gani? Mimi nimeanika nguo zangu zote na pia boxer yako umeanika hapa hapa. Sasa iweje ya kwangu mimi ipo, afu ya kwako haipo?
Jirani, nashukuru sana kwa ushauri wako. Itabidi niende kwa mganga.
Huu utakuwa ni ushirikina. Ila nikushauri kitu kimoja. Uenda kwa mganga.
Kweli eh?
Nenda kwa mganga maana huu ni ushirikina jirani. Itakuwa kuna mtu ana kisasi na wewe.
Jirani.
Sawa, na utaenda labda ujaribu kumuuliza Tandiboy yule, na kwa alipoanua nguo zake atakuwa na
Ah, hilo kweli neno jirani. Inawezekana jamaa wewe nani jirani yetu hapa ndani.
Tandiboy yule.
Ah, hapo haina shida, nitamuuliza basi.
Hapo hamna shida.
Hapo basi. Haina noma jirani yangu.
Hapo.
Ah, fresh. Habari yako jirani?
Kama kawa.
Ah, jirani. Samahani sana kwa kusimamisha. Samahani tena sana jirani.
Bila samahani.
Ah, jirani bwana, mimi nilikuwa nimeanika boxer yangu hapa. Sasa nashangaa boxer yangu sioni. Sasa sijajua kama jirani umeniamunulia au sijajua yani, ndio maana kwa boxer yangu hujaiona.
Jirani, masuala gani ya kuulizana masuala ya boksa? Masuala ya kuniuliza masuala ya boksa, hilo sio jukumu langu. Ni jukumu lako wewe kumuuliza mkeo na sio mimi. Halafu jirani, hivi umesubutu vipi kuniuliza masuala ya boksa mimi? Eh? Oya ndugu yangu, nisikiliza nikwambie kitu kimoja. Siku nyingine ikitokea umeniuliza masuala ya boksa mwanangu, tutashindwana, alafu tutakuwa tuelewani blaza. Kwanza nisikilize nikwambie kitu kimoja. Mwanangu, umenikosea sana katika siku zote ambazo umewahi kunikosea. Ni leo umenikosea sana. Umenikosea sana bro. Kwanza niombe msamaha. Yaani mimi unanishutumu masuala ya boxer bro. Mimi na uwezo wa kununua hata carton ya boxer kwa siku mimi nikakupa katumia bro. Unanitibua sana blaza. Alafu nisikilize nikwambie mwanangu, mimi unitishi kivyovyote mwanangu. Siku nyingine ikijitokeza mwanangu, hama zangu hama zako bro. Jirani, kwanza nisikilize nikwambie kitu kimoja. Mimi kwa siku moja naingiza 100,000 na nina uwezo wa kununua hata katoni nzima kwa siku ya boxer nikakupa ukatumia. Hivi kwa mtu mwenye akili timamu anaweza kaiba boxer kweli? Juu unanichekesha sana ndugu yangu. Yaani mtaa wote uona wanaishi maskini kibao blaza. Au kwa kuwa tunaishi nyumba moja ndo nachukulia na ile. Jirani, hii sehemu tunayoishi ni ya wazi. Wanapita watu wa aina tofauti tofauti, watu wenye akili timamu, wenye akili mbovu. Yaweza kuwa mateja wamepita hapa wamechukua uvibaka. Eh? Jirani, umenikosea sana jirani. Mimi naingiza hela nyingi sana kwa siku wewe. Masuala ya boxer sio shida zangu je.
Basi jirani amesha. Naomba nisamehe.
La sivyo mwanangu, tutakuwa tuelewani. Siku nyingine ukiwa na shida zako mbalimbali, nifuate za shida kwenye shida za kiume, nitakusaidia. Lakini sio majukumu ya kiboksa. Mwanangu, mimi vitu kama hivyo sifagilii ujue. Jirani, tena shukuru katika siku ya leo umeniuliza hilo swali la kikuzi ya kuwa na watoto wa kike hapa. Sasa siku nyingine ukipoteza boxer ukaja kuniuliza kabla hujamaliza. Ngumi ngoma.
Jirani, hayo mambo ya mangumi mateke yametokea wapi? Mwenzako amekufuata kistaarabu, amekuuliza kuwa amepoteza boxer. Unatakiwa nawe umjibu kistaarabu, sio unaanza kumpanikia hivyo jirani.
Nisikilize mdogo wangu. Kaniletea dharau. Ananiuliza masuala ya boxer. Kaniletea mambo ya kike huyu. Au ndio unamchukulia kwa boxer nini?
Jirani, sio kama nimechukua boxer yake. Yeye asubuhi ameamka amenifuata ameniuliza. Mimi nikamwambia kuwa sijaiona boxer yake. Nikamwambia labda aje kukufuata wewe Tandiboi.
Ah, kumbe mdogo wangu siku zote unaniletea dharau. Unaiba boxer za watu, alafu unaelekeza watu waje waniulize mimi, au sio? Sasa nisikilizeni. Siku nyingine mkileta masuala ya kike kike nitawazingua. Kwanza nyie maskini tu, mimi na hela wewe. Nyie waomba Mungu tu.
Sawa, wewe ni tajiri, una pesa, umetuzidi. Ila jibu ni moja tu, kumwambia mwenzako kuwa ninayo au sina.
Oya. Mdogo wangu, nyote waomba Mungu maskini tu, hamna kitu, mimi na hela wewe.
Sawa brother Tandiboi, wewe ni tajiri una hela. Ila mimi mwanzo nilishamwambia brother Tetesi kuwa itakuwa ni mambo ya kishirikina, lakini yeye kaamua kuja kutumia njia akuulize kwanza ili apate uhakika.
Mdogo wangu, kumbe una akili. Hili jamaa lina akili na mambo ya kike. Ninashindwa kutambua kwamba huu mtaa wetu kuna wachawi wengi sana na watu wameibiwa vyupi wengi sana. Mdogo wangu, kumbe unajua hapo unanichelewesha. Unyama mdogo wangu.
Poa, lakini umesikia ndugu yangu? Siku nyingine usifanye hivyo. Haya ni mambo ya kike kupiga pingzana kelele watu wa kiume, mambo ya kuyamaliza.
Usinirudishe nilikotoka mdogo wangu. Kitu changu au sio? Poa, mtaa umejaa wachawi sana. Blaza, fanya poa, siku nyingine mwanangu. Oya.
Poa ndugu yangu, samahani.
Potezeta. Poa. Siku nyingine tumia ustaarabu bro. Sio maisha haya.
Fresh ndugu yangu bwana.
Poa mwanangu, pole, samahani lakini.
Mimi nishapotezea box, haina shida. Bonga kitu gani nitanunua nyingine ndugu yangu.
Samahani bro lakini.
Baba hivi nani mama ndugu yangu?
Umependeza leo mpenzi.
Kweli eh?
Yeah, naona umebadilika siku ya leo.
Kawaida yangu yani.
Ya kuzoea hivyo.
Kipindi cha nyuma sasa najifanya fanya tu, unajua ile itikeli tena sio ni something kwa tufagili midosho hiyo. Ya, mimi nikitaka kupoa na poa kweli.
Hey, naona. Hey, hadi boxer leo umebadilisha. Hey, makubwa. Sasa huu sasa ndo wanaume. Yaani ukisikia mwanaume ndo huu sasa hivi.
Mimi sina
Oh, wow, ila hii boxer ni nzuri kuliko ile miboksa yako ile ya nani ya kuchezea mpira ile mimi nilikuwa siipendi.
Kweli.
Alafu boxer yenyewe ulikuwa huo huo mmoja tu kila siku na uvaa huo, lakini leo baby umependeza.
Kweli eh? Haina shida. Afu mpenzi wangu, masuala ya kuvaa mibox ya mpira zamani si pensi sio pensi. Kile ni kipindi cha muda tu. Afu mimi mwenzako Mnyamwezi yani. Mimi nikiamua kutupia na tupia kweli, nikiamua kutinga natinga kweli, mama la mama, si unajua?
Umenunua nani shilingi ngapi hiyo boxer baby?
Baby. Hii boxer nimenunua kwenye duka la Muhindi, bei ndogo sana. 10,000 peke yake.
We, 10,000. Hongera. Baby, hii boxer jinsi ilivyokuwa nzuri. Hey, nakwambia leo, yaani kwa jinsi leo ulivyopendeza. Naomba tuende beach tukaenjoy.
Kweli eh? Bila shaka haina shida mpenzi wangu.
Kweli?
Ya, afu vitu vya kupendeza mimi kwangu mbona kawaida yani.
Wow.
Afadhali dadangu kunisaidia. Tena nashukuru sana.
Wewe kaka vipi? Eh? Umetumwa au? Hauoni kama hapa tupo kwenye mapenzi na mpenzi wangu, kwa nini unakuwa hivyo?
Sikiliza dadangu nikwambie, hicho unachomsifia bwanako hicho mimi ndio nilichokifuata. Ndugu yangu, sitaki nikuharibie. Naomba nivulie, niondoke na nguo yangu.
Nisamee basi brother. Nisamee, tutaenda kuongea basi nyumbani. Nisikilize basi brother, tuongee basi mwanangu yaishe.
Tuongee nini? Wewe si ulitamba muda ule, si ulitapa. Dadangu sikiliza. Wewe nataka nimtie aibu. Nisikilize. Mimi najua nimeibiwa box yangu. Namtafuta muuzi wa box yangu anakuja anitolea maneno makali. Kumbe ndo kanibia box yangu na hiyo hapo.
Boxer?
Eh, hiyo box kanibia mimi.
Naomba urudishe boxer ya watu. We mkaka vipi wewe? Unaacha kwenda kuiba hela, unaiba boxer, nguo ya ndani. Unajielewa kweli wewe? We vipi? Naomba rudisha boxer ya watu tena sasa.
Nisikilize brother.
Tani, jirani yangu, naomba univumika mwanajeshi. Sitaki kukupa muda, nivulie box yangu hapa niondoke nayo. Naomba univulie box yangu hapa hapa. Sitaki discussion.
Sasa nisamee basi nitakuvulia box.
Nivulie, vua. Nivulie box yangu. Nivulie sasa box yangu hiyo mpumbavu wewe.
Nakuvulia.
Vua!
Nakuvulia.
Muona? Muona bwana wako ni mwizi.
Nisamehe mimi kaka.
Hebu shemeji angalia. Hata hivi viatu hivi. Nakuletea zawadi.
Ndio.
Viatu vya demu wangu hivyo niko navitafuta pia kuletea wewe.
Hapana kaka, kanifanyia surprise jana tu.
Ndio viatu vya demu wangu aliibia kama kuletea wewe.
Hadi viatu.
Ili utaka kuhakikisha. Twende kahakikishe.
Brother Tetesi. Huku tena. Si umetoka kusema umeibiwa boxer, sasa hivi unafanya uchafu. Huyu si mpenzi wa Tandiboi?
Sasa nikwambie mdogo wangu, jirani yangu. Mimi huyu nimekuja naye hapa na nilikuwa namleta kwako wewe hapo jirani uhakikishe alichokifanya bwana yake. Mimi siku naamka na nimeibiwa box yangu. Aliyeiba box yangu ni huyu hapa bwana yake ndio niibia box yangu. Tani Boy ndio kaiba box yangu mimi.
Oa. Mbona kama
Tani Boy ndio hapo nimemleta hapa demu wake ahakikishe. Kumbuka hivi viatu pia. Angalia viatu. He.
viatu si vya demu wako hivi brother kwa tafuta?
Ndio maana kuna mhakikishia bana mume wako na viatu kaniibia kamfanyia surprise mpenzi wake.
Jamani. Hadi viatu kumbe kachukua kwenu.
Viatu hivi hapa brother alikuwa anavitafuta.
Yaani shemeji, kwa kitu moja, ujue Tani Boy hujapata mwanaume pale umepata mwizi. Ndio nakwambia hivyo. Kama vipi wewe kuwa na mimi hapa ambaye ni mstaarabu, maisha yetu yaendelee maisha yetu, unasemaje? Mwanangu, mimi nachukua goma ile nikae maisha na shemeji yangu.
Oh mwanangu. Buda ni uwanja wako sasa.